Uhuru Kenyatta na sisi tumeweka tofauti zetu kando. Huyu Matiang'i na mimi na wengine tumeweka tofauti zetu kando because Kenya is bigger than all of us. Na sisi hatuna nchi ingine ya kwenda, ni nchi hii tu. So sisi tumejitolea. Naona? Na lazima pia tuseme ukweli ni kwamba tukiona kiongozi ako na maono na ako na experience ya kuongoza, the fact that tulikuwa tumekosana hapo mbele kisiasa hawezi fanya sisi tusione umaarufu wake. Kwa hivyo huyu Matiang'i tumeona tunaweza saidiana. Yeah, amenitafuta, nimemtafuta, tumetafutana. Okay. He was looking for me, I was looking for him. Both of us were looking for each other. So siku tumekuja kukutana, sema ndugu, nilikuwa nakutafuta, hata mimi nilikuwa nakutafuta, kwa sababu tunaona we need to come together. Lazima tukue pamoja, tuokoe nchi yetu. Kwa hivyo hakuna wasiwasi. Ndio.
Leo hii rais akupigie simu kwa maneno yako, there is no permanent enemies in politics. Akwambie nilikosea na sasa nimeona makosa yangu, nataka ukuje tuunde serikali.
Tutaunda, lakini nimekueleza shida ni rais. Hata akinipigia simu, huyu rais ni muongo, hawezi badilika. Na Kenya ameharibu. So mimi hata akinipigia simu itasaidia nini? Hakuna kitu tunaweza fanya na Rais William Ruto kwa sababu mwenyewe ameharibu Kenya. Nikimwambia unaharibu. Mimi nijaribu kumuongelesha nikiwa niaba yake, nikiwa naibu yake.
Na akisema ameona makosa amerekebisha sasa.
Lakini makosa si kwangu, kwa Wakenya. Okay, mimi tunaweza semeana, mimi kama Rigathi Gachagua, mimi ni Mkristo, mimi sina maneno. Naweza semeana na rais. Ile amenitendea mimi, ile amenidhulumu, ameniaibisha, ameniangaisha, amenitumia watu Limuru kuniua, ametuma watu kanisani Mwiki kupigana na mimi kanisani. Hiyo mimi naweza msamehe kwa sababu mimi ni Mkristo. Lakini yale mambo yako Kenya itarekebisha, itakuwa imerekebishwa tukisameheana. Kenya is bigger than me. It's not about Rigathi Gachagua. Sio mimi. Na sio mimi niko against William Ruto. It's the people of Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza wa Kenya. Mimi yale nasema si yangu, ni ya Wakenya. Kwa hivyo rais akitaka kusameheana na mtu, sio mimi, aongee na Wakenya. Ambie Wakenya, tafadhali, nilidanganya nyinyi, naomba msamaha. Nilileta ufisadi, nitawacha. Nimeleta Wahindi wachukue Kenya kwa biashara zote, nitawaondoa. Hii maneno ya university education nitawacha kuingilia. Mambo ya SHA nitaondoa, niregeshe NHIF. Rais apate mazungumzo na Wakenya, arekebishe tabia yake kama anaweza, awapatie Wakenya nafasi, aongee na Wakenya, sio mimi. Mimi siongei mambo yangu kama Rigathi Gachagua. Mimi ni mtu mdogo sana. I'm just an individual. Na mimi sina shida na rais as a person. Mimi niko na shida na yale ambaye yanatendeka Kenya na yale makosa ambaye iko Kenya. Hiyo ndio shida langu. Kwa hivyo yeye akitaka aongee na Wakenya, sio mimi. Mimi sina shida.
Umesema mnazungumza na Fred Matiang'i na viongozi wengine. Je, mnazungumza na viongozi wengine kutoka jamii ya Omogusii?
Unajua mimi kufikiria kwangu, ndio hii maneno yetu ifaulu, lazima kila boma ikuwe na mzee wake. Huwezi ongea na mzee alafu unaongea na mama alafu unaongea na watoto, itakuwa ni kukosea mzee heshima. Mimi ila nataka kujua, na ndio mimi nangojea, ni ushahidi ya kwamba jamii ya Omogusii imekubali Matiang'i kama kiongozi wao. Then tuongee na yeye. Unajua mimi pale kwetu nimekubalika. Yeah? Kwa hivyo mimi nikiongea watu ya mlima wanajua naongea kwa niaba yao. Tunataka kujua kabisa huyu Fred Matiang'i amekubalika na jamii ya Omogusii kama kiongozi wao. Unasikia? Sasa tunajua akija kwa meza amebeba jamii nzima. Na mimi hapo ndio niko na maneno.
Unashuku kwamba jamii haijamkubali?
Mimi nashuku kwa sababu siku amekuja pale amelakiwa vizuri sana. Governor Simba Arati rafiki yangu sana alikuwa pale. Na kila mtu amesema hawataki Ruto.